Welcome to Kingdom Space Show with me, Mercy Rehema. This is a show where we candidly get to share about real life issues that are affecting young people, not only in church, but also in the society today. On every episode, I'll be joined with Mr. Talent, who is a psychologist and a life coach that has been going round the nation, teaching and inspiring young people about real life issues. Follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel, The Kingdom Space Show, for more updates. Stay tuned, stay safe. Today we are going to be talking about drug and substance abuse. This is a challenge that has been affecting young people around the world today. So, Mr. Talent, welcome very much to the show.
Yes. Thank you.
As we start, what is drug and substance abuse?
Drugs and substance abuse. The word abuse are two words. It is an abnormal use of any substance, anything that you use abnormally, and you don't use it according to its use. A prescription that kills you or destroys you. So drugs and substance abuse is that abnormal use of any drug, including the medicines that we buy on the counter. So that is the abuse.
So if you take any drug in excess, now that's what we refer to as drug and substance abuse.
Yes.
Now we understand that this is a challenge that has been affecting many young people in the community today. Vijana wengi wamepotelea sana kwa mambo haya madawa ya kulevya, na ndiposa hata unakuta kuna huyu mwimbaji Steve aliwaambia vijana waache mihadarati.
Mihadarati, yeah.
Kwa hivyo ningependa uweze kutuambia kwa nini vijana wengi wanapotelea kwa mambo ya mihadarati siku hizi?
Vijana wengi wamepotelea kwa mambo ya mihadarati siku hizi kwa sababu ya mambo mengi. The common thing that is happening today, unlike in years ahead, before us, is curiosity. Whereby unapata watu wote wanasema kila kijana anatumia. And so hiyo curiosity, nataka kujifeel nikiwa high, nataka kujifeel nikiwa hapo juu. So unaenda kuingia kwa madawa.
Kwa mihadarati.
Pia wale marafiki ambao unatembea nao, we talk of peer pressure.
True, peer pressure can really influence young people.
Yes, ile msukumo, mabeshte wa kusukuma ya kwamba twende tutumie, tukitumia tutaitwa cool, because they say that if you use drugs you're cool, but in quotes. Yeah.
But I also think another challenge ambayo pengine inafanya vijana wengi wajihusishe kwa mihadarati ni kwa sababu pia ya kama internet, mtandao. Unakuta siku hizi through in the internet the use of drug ni kama inakuwa praised sana. Ma celebrities wengi ndio hao wanatumia mihadarati na unakuta vijana wengi wana look up to these people. So what can you say about that?
Yeah, every person who stands out in the society, if they are using drugs, there are people who follow you up. There are people who are following you, even you, Mercy. So kile kitu ambacho unafanya wataona ni kana kwamba ni kizuri. And so if the models, the musicians, the celebrities, those actors who are up there and they have succeeded, if they are using drugs, they influence others.
True.
So who are your role models? That is a question that you need to ask yourself.
Yes, so you should ask yourself, who is the person you are looking up to? Kama mtu ambaye unamtazamia ni mtu ambaye pengine hana mwelekeo mzuri wa kimaisha, you need to reconsider that. Kwa hivyo Mr. Talent, pengine nikuulize, utajuaje kama umefikia ile kiwango? Tunaelewa kwamba kuna drug abuse na kuna drug addiction.
Addiction, yeah.
So what is the difference between these two?
Drug abuse ni ile kutumia madawa vile haistahili. Nimesema kwa ile ya chemist, eh? Lakini pia kuna hizi hard drugs. We have cocaine, alafu tuko na substances, tuko na vitu za kuvuta like weed. Na ukitumia ile, kuna za kudunga, kuna ya kuwekelea hata hapa.
Na kuna zingine za kudunga hivi.
Ukishatumia zile umeabuse, kwa sababu umeitumia jinsi ambayo haitakiwi, na hata unaitumia na haitakusaidia.
Haistahili kabisa.
But then addiction ni kukua hooked up. Na hooked up ni ya kwamba umeingishwa mahali ambapo huwezi jitoa. Ya kwamba you can't survive. Huwezi amka asubuhi kama vile umeamka leo ukakunywa chai, huwezi amka ukaenda bila kuitumia. So that means you are hooked up. Ama huwezi enda kwa shule bila kuitumia. Huwezi enda kila mahali ambapo unaenda, huwezi enda bila kuitumia. So you are hooked up. That means you are hooked up.
Sasa pengine unaweza kutuambia Sasa mtu atajuaje like you are really addicted? Sasa kama mimi sasa tuseme pengine mimi nimezoea tu kumeza tu Panadol, juu nasikia kila time naumwa na kichwa nini nini, nitajuaje ya kwamba niko addicted sasa kwa hii kitu?
Utajuaje uko addicted? Kuna a few things. Number one, kile ambacho umekuwa ukifanya kwa kawaida, like tuseme umekuwa msafi, unaanza kujiona ya kwamba you no longer love being smart or being clean. So nguo zako umepile, vitu zako umeweka unkempt, ziko untidy. So ukianza kufanya vile, na ni lazima kila asubuhi ukiamka utumie dawa fulani, then umeingia kwa addiction, umeanza kuingia kwa addiction.
Yani it's like huwezi ukakaa bila hiyo, like before ufanye kitu yoyote lazima kwanza.
Lazima wanasema kung'oa rock, eh? Ni kana kwamba ya maisha yao ni kama yako na kifunguo. So wanasema wanang'oa rock. Hiyo kung'oa rock kila asubuhi, that means you are hooked up. Another thing, kama uko kwa masomo unaanza kuanguka. Kama umekuwa ukitembea na marafiki ambao wanakuambia tuende church, unaanza kutembea na marafiki ambao hawahitaji mwende church. So unaanza kukua, ule wakati ulikuwa unaenda kanisani, unajipata ya kwamba unaenda mahali pengine. So it means ya kwamba ushaingia kwa hookup ya kitu ambacho lazima ufanye ndio uendelee. Yeah.
Kwa hivyo pengine niongee tu na vijana, kama kuna kitu ambacho huwa unatumia ama dawa ambayo unatumia na unajikuta ya kwamba hauwezi enda kwa siku bila kuitumia ama huwezi fanya kitu bila kutumia dawa hiyo, lazima ujue ya kwamba umeelekea pale kwa addiction ama uko, you are in addiction, you are addicted to that drug, si ndio?
Yeah.
And so let us talk about pengine mtu amejua sasa ako addicted na anatamani sana to come out of the addiction. Ni njia gani ambazo mtu anaweza kutumia ili aweze kutoka pale kwa ile addiction?
Kabla ni tufike hapo, ningetaka kusema ya kwamba dawa siku hizi zimekuwa tofauti. Kuna wale ambao watasema mi nasikia kuvuta bangi. Anytime you go to a peddler, kila wakati ukienda kwa pedi, pedi atakupea kile ambacho anaona ya kwamba kinaweza kukuinfluence. Hata ukiitisha dawa ambayo haiko, pedi anakuaga na dawa ya kulevya ambayo anaweza kukupea. Ndiposa unaona mtu alianza na bangi, afu anajipata saizi anajidunga kwa sababu alipokosa bangi alipewa kitu kingine. A peddler will always have an alternative. Na alternatives huua zaidi ya kila kitu. So dawa ambazo tuko nazo Kenya, kabla tuseme vile mtu atatoka, kuna bangi ambayo inatumiwa sana, kuna cocaine, hizi wanaita unga, utasikia wengine wanasema shada, kuna
Sijui kuna ingine inaitwa udi, sijui ni udi ama
kubel. Chana na mambo ya udi. Udi, unajua wewe uko chache, wacha kubel ambayo inatumiwa na vijana sana. So hizi dawa zote na pia tab tab ambayo inauzwa kwa chemist na katebe kamoja katakumes.
Na pengine utuambie pombe pia, is it a drug ama?
Pombe ni substance kwa sababu it alters the way you think. Na ukiangalia sana sana ulevi hukufanya ufanye mambo ambayo hayafai kwa maisha. Na inapokufanya kwamba ufanye mambo ambayo hayafai kwa maisha, then it is a substance because it alters the way you think. Na pia kuna zile stories zenye tunasema kidney failure, kusema vitu liver cirrhosis ambazo zinakosiwa na pombe.
Liver cirrhosis.
So mtu atatoka namna gani? Mtu atatoka namna gani? The greatest thing ambayo kwa kutoka kwa addiction, the greatest thing huwa ni number one, kuamua ya kwamba mimi ni mgonjwa, ya kwamba mimi nimeingia kwa hookup, nishashikwa, kwa hivyo lazima nitoke. Uamuzi,
So lazima you make that personal decision and you must be willing kuachana na hicho kitu ama hicho kifaa.
personal decision. Yes, unafanya uamuzi, unasema mimi nimekuwa mgonjwa.
But I understand pengine unajua pia willingness ikiwa peke yake haiwezi saidia. Mimi naweza kuwa niko willing lakini sina kitu kingine ya kufanya. Niko willing but sina kitu naweza fanya. Unajikuta tu uko willing kutoka but unajikuta tu unaendelea.
Sasa ukishaamua ya kwamba nataka kutoa, kuna vitu kadhaa ambazo utafanya. Number one, kuna zile vitu tunaita triggers. Triggers ni kile ambacho hukufanya utumie zile dawa za kulevya. Like umekuwa umekaa na marafiki ambao wana smoke. Na by the way, unaweza sema hutumiagi madawa za kulevya, lakini unaishi na marafiki ambao wanatumia.
Wanatumia.
Wakati wanatoa ule moshi, huo moshi unakulewesha pia. Kwa hivyo ukitestiwa damu yako inaweza patikana iko na chembe chembe za. So wale marafiki ambao umekuwa ukitembea nao na kila wakati ukitembea nao unatumia madawa za kulevya, inamaanisha ya kwamba lazima utoke kwao. So the decisions will also Require you to break the hooks. Like kuna marafiki, kuna environment ambayo unaishi, kuna mambo ambayo umekuwa ukifanya. Lazima ufanye haya ndio utoke. Na pia kuna kitu ambacho every drug addict, whether ni Mwarabu, whether ni Muislamu, whether ni Mkristo, they believe that there is a higher power. There is a God in heaven ambaye yeye hubadilisha mtu. Kwa hivyo ukifanya uamuzi, jambo la pili ni kujua ya kwamba lazima upate nguvu ya kukusaidia.
True.
Alafu then you seek for help or you cry out for help.
Yeah, so now we have understood that for you to overcome drug addiction, it needs to start with willingness. You must be willing to stop and you must put on the determination to be able to stop. Kama umeamua ya kwamba utakuwa unaenda rehab ama umeamua ya kwamba kuna zile medication utakuwa unatumia zikusaidie kuacha, lazima ukuwe determined kuendeleza hadi yani hadi hiyo addiction iishe. Na pia tumeambiwa ya kwamba there is always God. God is always there. Ya kwamba if you are willing to stop, just trust in God. Ni Mungu ambaye anaweza kukurejesha. He's a God of restoration. It doesn't matter how deep you had sunk into that addiction, God is able to restore you. So Mr. Talent, pengine tukimalizia show, unaweza kutuambia nini kuhusu sasa hii mambo ya drug addiction? Kuna zile myths and misconception, kuna vile watu wanachukulia mambo ya drug addiction nini. Unajua kuna watu maybe hawaamini drug addiction bado iko, hawaamini kuna watu wanakuanga addicted. Pengine ama unaweza kutuambia nini kuhusu hizo mambo ya myth, misconception and
Misconceptions about drugs and substance abuse. Number one, kuna wale ambao husema kila mtu anatumia. I will say everybody. If it's a teenager, atasema kila teenager lazima atumie, ndio uende mahali kila teenager anatumia.
Anatumia.
Inaitwa the fear of missing out. Eh? So you think like that everyone is using. Now I want to tell the viewers that so many people, they are not abusing drugs. Wengi sana.
Kuna watu huku nje bado ambao hata hawajui hizo ni nini.
Hata huku ndani na huko nje kuna watu wengi ambao hawatumii hizi vitu.
Kabisa.
Na kitu ambacho wamefanya, they are focusing unto their vision and unto their dreams. Na wameamua ya kwamba hicho ndicho watafuata. Because you can die of drugs, but you can also swim in your dreams. So you need to swim in your dreams. Misconception number two ni ile ya kwamba utatumia wakati mrefu ili uingie kwa addiction. Ya kwamba lazima utumie like for 5 years ama 6 years. Now I want to tell our viewers that some drugs utatumia asubuhi, alafu jioni itakuwa inakuita. Because what happens in addiction ya kwamba hiyo drugs huanza kukucontrol maisha yako. And once it starts controlling your life, inakuita. So there are some drugs that you can use in the morning and in the evening you are an addict. Yep.
Okay, very true. So at this time ambapo pengine vijana wengi saizi wako nyumbani, unajua sahii quarantine maneno nini, watu wengi wako nyumbani, wengi wako idle na most of them may end up trying things ambapo mambo zingine kama hii mambo ya drugs. So ni vipi unaweza kuongelesha pengine mzazi aweze kuangalia mtoto wake, ama ni aje mzazi anaweza angalia mtoto wake ajue huyu mtoto kuna vile kuna kitu anatumia si mzuri? Juu wazazi wengi unajua saizi wameachilia watoto. Watu ajui pengine mtoto wake anatumia nini ama nini. So unaweza aje kuambia wazazi kuhusiana na swala hili la drug abuse na vile wanafaa kuangalia watoto wao kama saizi?
Jinsi gani mzazi ama any guardian ama mtu yote ambaye anamtazamia kijana na anaishi na yeye atamwangalia. Number one, angalia huyo mtoto, kuwa na relationship na yeye. Ya kwamba kama kuna kitu amebadilisha, like kama amekuwa akichanua nywele lakini siku hizi hachanui, amekuwa akiji withdraw, amekuwa mkikula supper ama lunch pamoja, lakini siku hizi ako bedroom, hiyo withdraw.
Anajitenga.
Anza kumfikia, reach out to them. And for the young people, drugs will not help us. Drugs will kill us. And so kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni ya kwamba if lazima uvute kitu, vuta kamba.
Sawa sawa, kama lazima uvute kitu, vuta kamba. Usitumie mihadarati manzi, zitakuharibia life. You are still young and you still have a long way ahead of you. Ukianzana na mihadarati saizi, my friend, you may not finish well. So Mr. Talent, tukimalizia show, utaweza kusema nini maybe if you have anything to add?
This is what I will say. Drugs and substance abuse is an epidemic. It is killing millions of people in the world. But there are people who have decided that they are going to die in their dreams. Wataishi na ndoto ambayo itaishi miaka mingi zaidi. So follow up your dream. Wachana na mihadarati.
That is so temporary. The high is so temporary. But if you are visionary, you live and even after death. So wacha tuachane na mihadarati.
Thank you very much. So that has been our show today with Mr. Talent. Tumekuwa tukiongelea mambo ya mihadarati. Kwa hivyo vijana mwache mihadarati. Vijana mkae sober.